Yaani kuna vile kuna roho inasukuma inasukuma inasema ondoka, beba virago, ondoka. Yaani kuna roho inataka imtenganishe na mume wake. But I prophesy today ya kwamba kuanzia leo wewe si wa kutenganishwa. Hata ukisafiri hautatenganishwa, hautatenganishwa, hautatenganishwa. Wewe utaishi kwa ndoa kuanzia leo. Nikitabiri hivyo, natangaza yoyote ambaye anazuiliwa kukaa kwa ndoa yake, nimevunja hiyo ngome in the name of Jesus. Zimeachiliwa za wale hawajaolewa, wakipata ndoa, wakipata ndoa, wakipata ndoa.
Hey! Hey! Hey!
Sema ndoa,
Ndoa.
sema in Jesus name.
In Jesus name.
Wangapi wanaamini? Nyinyi watoto simkae huko. Mbona watu wanakaa gizani gizani? Hebu njoo, niko na habari yako. Yeah. Yesu ni Bwana, amenibadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Amenibadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Eh? Kwani ulikuwa umelala? Eh? Umechoka
Naumwa
na miguu,
toka kusimama siwezi tu, mwili wote, kichwa, miguu, tangu juzi.
miguu, mwili mzima. Kilio chako kimefika mwisho. Unaelewa? Kilio chako
Amen.
kimefika mwisho. Kilio chako sio mwili huu. Kilio chako sio mwili huu.
Shusha.
Hivi unaonaje uzae watoto na wakuwe matatizo? Si ni vibaya eh? Ama si ni vibaya?
Shusha.
Na hicho ndicho kilio chako. Leo tunatengeneza boma yako hapa hapa. Unaamini mama? Maana kupona si shida, unapona. Lakini kilichonifanya ni kuamshe kutoka pale, Mungu ameniambia nikuambie uzao wako leo tunabadilisha, tunaondoa laana, tunaweka baraka.
Amen.
Tunaondoa laana, tunaweka Una watoto wangapi?
Baraka.
Enyewe unajua kuzaa. Unapiga makofi na hujazaa. Upige vizuri upate watoto.
Amen.
Unafikiri kwenda leba mara 8 ni rahisi?
Sio rahisi.
Wale wamezaa wanajua.
Amen.
Sasa nimesikia sauti imesema waombee watoto wa huyu mama, maana wanageuzwa kutoka kuwa kama laana wakuwe baraka.
Amen.
Narudia tena hii statement. Mungu anaenda kuwabadilisha watoto wako na uzao wako. Wanatamani kukusaidia lakini hawezi kukusaidia. Sauti imesema anawageuza kutoka kuwa laana wakuwe baraka.
Amen.
Na wewe unafunguliwa sahi.
Amen.
Hakuna cha magonjwa.
Yes.
Inueni mikono juu kwa sababu yake, kwa niaba yake. Unajua leo sasa tumekuwa wote wahubiri. Hii ni prophetic. Hallelujah. Hallelujah. Hadi paka naona tungeanza Jumanne. Lakini hizi siku tatu watu wanafunguliwa.
Amen.
Nikimwombea huyu, wagonjwa wote wanaenda kupona. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwanamke huyu apokee uponyaji. Uponyaji unaingia ndani yake. Ndio huo uponyaji. Wewe pepo uliyemshikilia mwanamke, haya toka. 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 Unaondoka. Moja, toka. Toka kwa mwili wake kabisa. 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 Nimekushika mateka. Wewe jini unamtesa mwanamke. Unamtesa mwanamke. Toka haraka. Toka kwa maisha yake. Toka kwa maisha yake. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa ndio huyo.
Anapona, anapona, anafunguliwa. Hiyo miguu inafunguliwa. Yes, inafunguliwa, tumbo linafunguliwa, mikono inafunguliwa. Hilo roho ambayo imeingia ndani yake naing'oa kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili na mara